Tunacheza na Yanga. What do you expect mimi kwenda kuongea hapa? Lazima nikaseme timu yangu iko vizuri, nitashinda na ndio taratibu. Lakini usually mi Yanga nawafunga kila na labda kama ulikuwa mtoto. Lakini kama wakati niko na Simba ndio maneno haya nilikuwa ninayatumia. Kwa hiyo niliamini kwa timu yangu na umeona kilichofanyika. That's why nimekuambia tumefungwa, hakuna doubt. Mistake ambazo tumezifanya zimesababisha tufungwe.
Swali la pili. Swali la pili, yes.
Kocha, kwenye benchi la ufundi, kwa mujibu wa takwimu zilizoingia pale,
Sauti kidogo sikusikii.
ilionekana kuwa wazito sana kwenye kufanya mabadiliko, hususan kwa Frank Molinga ambaye alionekana toka mwanzo kabisa kwamba kama mchezo umemlemea, lakini baadaye akaonekana anaenda kumaliza mchezo. Pengine inaweza ikawa ni sababu.
Sasa hiyo kwa muono wako wewe kwamba yule tulikuwa tunaona kuna ugumu. Kaka, hii mechi tunacheza na Yanga. Yanga ni timu ambayo inahitaji ubingwa. Yanga ni timu ukiangalia time nyingine unaweza, unajua hata unapopigana na mke wako anaweza kukwambia nitakupiga, anaweza kubahatisha kukupiga hata kofi, lakini kweli mwanamke anaweza kupiga mwanamume? Haiwezekani. Sasa kumbuka kwamba Yanga ni moja ya timu kubwa, ni watu ambao sasa hivi akili yao yote iko kwenye ubingwa. Kwa hiyo wanafanya kila ambacho kinawezekana. Ukifanya sabu tu kwa sababu fulani wewe umeona tumtoe, tungejitengenezea mazingira magumu. Ule ndio ulikuwa mpango wetu mpaka ilipofika wakati wa kumtoa, tulimtoa tukamuingiza mtu mwingine.
Swali la tatu kwa coach Julio. Yes.
Mwalimu, ulizungumza kwamba Fiston Mayele ni mshambuliaji wa kawaida na ameweza kuifunga timu yako. Unazungumza vipi uwezo wake? Anaweza akawa mfungaji bora kwenye ligi?
Inawezekana akawa mchezaji wa kawaida. Kufunga sio maana yake unakuwa mchezaji mzuri. Labda wakati sisi tunacheza hujakuwepo, kulikuwa na mchezaji anaitwa Victor Mkano, hajui mpira, kimpira ukigonga nguzo anafunga, shughuli inaendelea. Ila Mayele sio leo. Narudia, kama kocha lazima niponde mchezaji wa timu nyingine ili kumprovoke, lakini mimi mwenyewe kama Julio, bahati nzuri CEO wangu yuko pale, nishasema miongoni mwa striker wazuri ni Mayele, na kama nafasi ambazo Mayele anapata wanapataga wachezaji wetu hapa nyumbani. Laiti wangekuwa na utulivu kama Mayele, basi kila siku katika timu za taifa au mara hizi timu za kwetu za ligi watu wangekuwa wanafunga sana. Lakini Mayele ni mtu ambaye akipata nafasi afanye ajizi, ana score.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa Julio. Swali la mwisho, yes. Adi.
Mwalimu, tuliona kwenye hesabu Pasipoti ameanzia nje akaingia akatoka tena, ile ilikuwa inamaanisha nini kwenye benchi?
Mpira kama kuumwa malaria, unaweza ukapewa Fansidar usipone, ukaja ukapewa Metakelfin ukapona. Kwa hiyo tuliona aingie, tumempa majukumu akafanya, hakuyafanya ipasavyo. Lazima aje kwenye benchi aingie mtu mwingine. That is the way.
Asante Julio, na tunakutakia maandalizi mema mchezo ujao.
Mwache.
Kwa nini ameanza Molinga na sio Chiko?
Eh?
Kwa nini ameanza Molinga na sio Chiko?
Kuna mwenzio mmoja siku moja nilimuuliza, aliuliza swali la kipumbavu. Aliniuliza ameingia Super Kiwelo huyu mwanao. Sasa swali kama hilo nikujibuje? Na mimi nilimuuliza ukisikia Ridhiwani Kikwete maana yake nini? Sasa unapotuambia Molinga na nani, wote ni wachezaji wetu. Tunaangalia nani siku hiyo ameamka vizuri, au waamuzi tumeamua, amini walimu tumeamua nani aanze, tunamwanzisha. Baadaye tukiona kuna mabadiliko hapo, na ndio maana kwenye bench kuna watu 20. Kama ingekuwa tunataka acheze tu Chirwa, wangekuwa 11 peke yao.